Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linawashikilia watuhumiwa 9 kwa tuhuma za kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu kupitia utapeli wanaofanya kwenye mitandao ya kijamii, yani Facebook na WhatsApp, katika kitongoji na kata ya Nsalala, tarafa ya Usongwe iliyopo wilaya ya Mbalizi. Watuhumiwa wanne awali waliweza kukamatwa wakiwa wanajishughulisha na utapeli wa kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu kupitia mitandao ya Facebook na WhatsApp kwa kuwadanganya wanaotafuta kazi kwamba wao wanauza kwenye supermarket moja wapo iliyoko kule Dar es Salaam inaitwa Kajala. Kwa hiyo wakiwataka waweze kuomba kazi kupitia linki ambazo walikuwa wanazitengeneza. Na kwa mwendelezo huo huo, watuhumiwa wengine pia waliweza kukamatwa wakiwa na simu mbalimbali zenye line mbalimbali ambazo wanazitumia kwa kuwatapeli wananchi, wakiwaambia wananchi au kutuma ujumbe kwamba tuma fedha kwenye namba hii. Kwa hiyo baada ya kufanya uchunguzi na upelelezi, watuhumiwa 9 waliweza kukamatwa wakiwa wanajipatia fedha kwa njia ya udanganyifu kwa kutumia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo watuhumiwa wote hawa wanashikiliwa na taratibu zinafanyika za kukamilisha upelelezi ili majalada yao yaweze kufikishwa katika ofisi ya mashtaka kwa ajili ya hatua nyingine. Nitoe rai kwamba Jeshi la Polisi Tanzania liko makini sana, linao wataalamu ambao wanapita kila wakati kwenye mtandao wa kufanya doria, na ndio maana hawa tumeweza kuwapata. Lakini pia watuhumiwa wengine wawili wamekamatwa wakiwa na dawa za kulevya pamoja na pombe haramu ya moshi. Watuhumiwa hao ni Agrippa Godwin mwenye umri wa miaka 27, huyu ni mkazi wa Mikumi, na mwingine ni Kaiser Mwandambo miaka 54, mkazi wa Kukisya wilayani Kyela. Hawa wanashikiliwa na Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya kwa tuhuma za kupatikana na pombe haramu ya moshi maarufu gongo, ujazo wa lita 150 wakiwa wameweka kwenye madumu ya plastiki na kusafirisha kwa kutumia pikipiki yenye namba za usajili namba MC 528 ESM aina ya Boxer.